Kwa sababu kazi mmeifanya kizembe na huu ni uzembe wenu. Nahitaji pesa yangu. Mwambie huyu ndugu wako arudishe hiyo pesa kwa sababu hajafanya kazi. Ese Ngunga.
Halo.
Itika kama mwanaume. Ngunga.
Halo. Lo.
Nenda karudishe pesa ya watu. Nimekupa hela kwa sababu ya kufanya kazi ya mauaji, umeshindwa kuifanya. Imefanywa na mtu mwingine. Aliyeua ni mtu mwingine, si wewe tena. Nenda karudishe pesa ya watu wewe.
Halo.
Karudishe ile pesa wewe, nilikupa pesa keshi, najua hujaitumia. Kalete ile pesa hapa nimrudishie mwenyewe. Fanya haraka Mbugila wewe.
Halo.
Rudisha pesa za watu wewe. Aisee, usibinuke Ngunga. Usibinuke hivyo kama umekula magimbi aisee. Nenda kachukue zile pesa uzirudishe hapa. Ngunga.
Halo.
Usibinuke hivyo wewe, kalete zile hela. Umeshindwa kufanya kazi wewe. Wewe ni boya kweli wewe mtoto wewe. Nilikupa zile pesa keshi. Najua ule mzigo bado hujautumia. Hujautumia kabisa. Huwezi ukamaliza pesa zote zile. Nenda kalete zile hela.
Aishe.
Kalete zile hela wewe boya wewe. Afande Mwita, na wewe naona kama una dalili za kulegeza domo. Domo linalegea hilo Mwita, likaze. Kaza domo hilo Mwita. Naona unamlegezea domo rafiki yako, mwambie akalete zile pesa. Mimi siondoki hapa bila kuchukua hiyo pesa, milioni 30. Mimi siwezi kuteketeza pesa nyingi namna hiyo. Milioni 80 kwa kazi ndogo ile. Mnafanya uzembe kwenye kazi. Msiniletee uzembe mimi. Hapa sing'oki bila hiyo 30 milioni. Niondoke nayo pesa yangu. Siwezi kuteketeza pesa zote hizo. Kazi ni ndogo sana hiyo. Uzembe huo. Mwambie akalete hela huyu. Aisee Ngunga, naomba usinigombanishe na tajiri. Usinigombanishe na tajiri yangu kabisa, sitaki. Nenda kachukua ile pesa urudishe hapa. Nenda kachukua ile pesa wewe, usiniangalie usoni. Lakini hiyo ni dhulma hiyo mwataka kunifanyia Mwita. Hiyo ni dhulma kubwa. Dini inasema kwamba dhulma zulmati yaumul kiyama. Hiyo ni dhulma mtakuja kulipa kesho siku ya kiyama. Haiwezekani. Mie mmejitolea kufanya ile kazi ile. Kazi ile ngumu kweli kweli. Kumbuka Kwicho ni rafiki yangu toka ntoke. Tumesaidiana katika mambo mengi. Leo hii naenda kumfanyia ukatili na jivua utu, mwataka kunipokonya zile pesa. Kwa nini mwataka kumpokonya pesa nyie?
Mwita, wewe Mwita, wewe Mwita. Mimi sijaja hapa kushangaa majigambo na ngonjera ninazozisikia kutoka kwa huyu ndugu yako. Mwambie ndugu yako akalete hiyo pesa. Nimekuja kuchukua pesa zangu nilizotumia kizembe kwa sababu ya uzembe wenu. Nimekuja kuchukua hela yangu. Mwambie huyu ndugu yako akalete hela, wewe usinitolee macho. Nina dakika 2 tu za kusubiri hapa. Mkichelewa na vuruga. Nadhani hapa hakujawahi kuvuruga hapa. Sasa mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuja kuvuruga kituo cha polisi. Nitakivuruga hiki. Patakuwa pa moto hapa, akaleteni hela.
Bro, Ngunga, usitake tuharibiane blandi. Usitake kuniharibia blandi kabisa. Nenda kachukua ile hela ulete hapa. Kalete ile hela, turudishe pesa ya watu, alafu mimi nitajua namna ya kukulinda. Siwezi kukuacha hivi hivi mikono mitupu. Umefanya kazi pia. Nitakupa kiasi cha pesa kidogo, lakini kalete ile hela kwanza.
Sasa kila kitu ninachojaribu kufanya sasa hivi yani ni makosa tu. Hata sielewi nifanye kitu gani. Nimejaribu kumfuata ndugu yangu influencer, labda atanielewa, lakini hola, kila ninachojaribu kuimba naona kama sijui kuimba. Bali mimi nilikuwa najaribu kuimba hovyo hovyo angalau, kwa sababu yule anatafuta watu wanaoimba hovyo hovyo tu, hawajui kuimba vizuri. Kumbe pia hola. Da. Hata sielewi sasa nifanye nini. Nikimfuata Pablo saizi atanielewa kweli kurekodi ngoma bure? Ile tu ngoma ya kwanza kurekodi alikuwa anataka hela, amekataa katu katu kurekodi bure. Da. Hata sielewi nifanye nini. Hapa cha msingi natakiwa nitafute mchongo, nipate hela. Nipate tu hela ya kuanzia maisha. Sasa the question is, nitafanya mchongo gani? Nitafanya mchongo gani ambao unaweza ukanipatia 500,000 au 600,000 za kurekodi ngoma mbili tu za moto? Nitafanya mchongo gani wa hela? Michongo nao kama unavyojua michongo hii yani kitauni watu wanalinga na pesa zao, sina mchongo wowote. Da. Subiri. Nimepata wazo. Habwebwe. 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 Habwebwe lele. Habwebwe. Mbungo hiyo. Hiyo mbungo. Habwebwe. Habwebwe.
Habwebwe. Habwebwe mbungo. Habwebwe mbungo yo. Habwe habwebwe. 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 Habwebwe.
Kafufuka.
Habwebwe. Mbungo hiyo. Hiyo mbungo.
Nimekosea odi nini? Nimeambiwa odi 103.
Habwebwe.
Si ndio hii 103?
Habwebwe.
Kwa hiyo hii ndio maiti niliyoambiwa niipeleke mochwari.
Habwebwe.
Ko?
Habwebwe.
Huyu baba kafufuka.
Habwebwe.
Huyu baba karudi kuwa hai.
Mbungo.
Toba.
Aga. Aga. Aga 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 aga. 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 Habwebwe. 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 Mbungo. Mbungo. Mbungo.
Ya Rabbi Mola, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kafufuka. Yehova.
Mbungo yo.
Sasa mbona mbungo tena? Halafu mfufuko wake mimi hata siuelewi, kama mzimu au msukule. Hapana, siwezi hata kumkurubia yule, sitoweza kwa kweli. Ngoja tu niende nikatoe taarifa.
Mbungo yo. Mbungo yo. Mbungo. Mbungo baba. Mbungo.
Daktari, naomba mnionyeshe basi mwili wake mmeweka wapi niende nikashuhudie kwa macho yangu. Jamani, mbona mnanifanyia hivyo lakini? Bimlole, hebu tulia basi. Hili swala halijakuuma tu wewe peke yako. Mimi mwenzako nimepigwa hadi vichwa hapa. Nimegalagazwa, nimekunjwa, nimepigwa ndosi za kutosha hadi nimezilai kwa sababu ya hili swala tu. Kwa hiyo naomba tu mwenzangu usinipigie kelele, utaniumiza zaidi. Tusubiri tu utaratibu. Mimi mwenyewe nasubiri utaratibu kwa sababu huyu binti bado anadaiwa bili za watu za matibabu. Alipe kwanza alafu ndo akabidhiwe mwili.
Jamani, twendeni mkamuone mume wangu yuko hai.
Kachanganikiwa yule.
Kaamka.
Amevurugwa tayari yule.
Mume wangu kaamka jamani.
Kifo kimemchanganya, kifo cha mumewe. We Mwantumu. We vipi tena? Pole jamani, ni hali ya kawaida tu.
Jamani, twendeni mkamuone mume wangu yuko hai.
Unasema?
Kaamka. Mume wangu kaamka jamani.
Haiwezekani. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Kamwe haliwezekani. Washamalizia wenzako, wamemuua yule, kamalizika kabisa.
Kaamka.
Kwicho hatunaye tena.
Mume wangu kaamka jamani.
Kwicho hatunaye tena. Haiwezekani, ngoja nikashuhudie mwenyewe. Ni swala ambalo haliwezekani kwa kweli. Kwa? Daktari, Na mimi nije.
Nakuja. Tulia hapo.
Dr. Mdutu, afande Kwicho, ule mwili ambao umeniagiza niende nikauchukue odi 103 niupeleke mochwari. Yule mtu si maiti tena, kaamka.
Unasemaje wewe?